Nimenunua combine, nategemea kuwa na trekta kupitia TADB. Mafanikio mengine ni kuwa finance hawa vijana ambao pia nafanya nao kazi, ni vijana ambao ikifika muda wa kulima huwaga natoa mimi pesa na hapa wanalima. Kwa hiyo wanalima na wananilimia na mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumefanya kama kasaiko fulani hivi kakijiji ambako tunashikana. Kwa hiyo wao na wenyewe sasa wanakuwa na uwezo wa kuzisaidia familia zao. Kwa hiyo kwa mafanikio kwa kweli ni makubwa sana. Mafanikio yangu binafsi na mafanikio ya jamii kwa ujumla. Lakini pia hawa wakulima ambao walikuwa wanalima wanavuna kwa kutumia kwa kukata, nimeongeza value kwao, kwa sababu ukileta combine hapa, mtu badala ya kukaa hapa shambani siku tatu nne analinda mpunga ambao ameuvuna ili uanikwe ukauke, leo anakuja anavuna siku moja na kubeba na kuondoka. Ni kitu kikubwa, anampa nafasi ya kwenda kufanya mambo mengine. Na pia wale wanunuzi wanakuja hapa hapa wananunua hapa hapa, mtu anapata kumaliza kazi yake na kuondoka na pesa yake hapa. Kwa kweli TADB yani big up.
Mama huyu anafanya biashara katika zao la mpunga na ameweza mpaka kununua combine harvester kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo, ambalo linamsaidia yeye kuweza kuwavunia wanawake wenzie, wanaume wengine pamoja na vijana ambao wako kwenye mazingira ambako yeye pia anajihusisha na biashara.
Yaani mashine hii kwanza kazi yake ni kuvuna mpunga. Na kuvuna tunazungumzia kuanzia kwenye kufyeka. Inafyeka, inatenganisha majani na mpunga wenyewe, yani ambao ndo ukitoka hapo ukianikwa unaenda kukobolewa. Kwa hiyo unaenda mpaka kwenye ile product ya mwisho kabisa. Unapaki pia, unaweka kwenye viroba visafeti hivi. Kwa hiyo ukitoka pale unakuwa moja kwa moja unaweza kubebeka. Ni tofauti na vile ambavyo ningekuwa nafyeka alafu nauweka, alafu nauacha tena jua lije, alafu nije niupige, alafu nije tena niupepemue, yani kutoa lile vumbi alafu niupaki. Kwa hiyo hii imerahisisha sana. Imerahisisha kwa namna ya kwamba itafanya hiyo kazi kwa muda mfupi, kwa sababu kwa siku ina uwezo wa kuvuna kuanzia eka 10 mpaka 15 hata na zaidi, inategemea na eneo lenyewe. Kama ni eneo ambalo mazingira yake ni tambarare na hayana matuta matuta, basi mashine inaenda inavuna kwa kasi sana, na kwa ubora wa mashine hii Kubota ni mashine bora, inakimbia na inafanya kazi kwa weledi, kwa ustadi zaidi. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa wa kuweza kufanya kuanzia 10 mpaka 15 kwa siku, na hapo hapo mtu akaondoka na product yake ya mwisho kabisa. Mafanikio ni mengi kwa sababu nimefanikiwa kumaliza nyumba yangu, nimeweza kununua uwanja mkubwa kama eka 5 plus kwa ajili ya kujenga godown ambalo ndo naanza kujenga, na naamini bado niko chini ya mikono ya TADB watanifinance, na nilishajaribu kufanya mazungumzo nao ya awali. Lakini pia mafanikio ambayo nayatarajia pia ni kununua mashine ili katika kile kiwanda ambacho naenda kukijenga pale kiwe na uwezo wa kutoka, nikitoka shambani naenda mpaka kwenye final product ambayo itamfikia mlaji moja kwa moja. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho nimeweza kuona kwamba na grow ndani ya TADB. Nimeanza nikiwa mdogo sana na mtaji mdogo sana, lakini kwa kila siku ninapozidi kwenda nao naona nakua.